Cha pili cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati 7:14 hadi 15. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Yes. Yatasikia.
Bwana bariki andiko.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo Mungu anaongea nasi directly.
Amen. Amen.
Hapitii kwa mtu. Na nikaona let us share this word together.
Amen.
Mungu wetu aweze kutubariki.
Hallelujah.
Mungu anasema, alikuwa anaambia wana wa Israeli, walikuwa wamekuwa kwa mahangaiko, walikuwa wamekuwa katika shida mbalimbali, walikuwa wameshindwa tutakimbilia wapi?
Aha. Yes. Wapi?
Ndipo sasa yeye analeta majibu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuniomba na kutafuta uso wangu, mimi Mungu nitashuka kuwabariki.
Ah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangu walioitwa kwa jina langu, sio jina la mtu, sio jina la babu, sio jina la kiongozi wa nchi, walioitwa kwa jina la Baba, hawa watu ikiwa watanyenyekea, mimi Mungu nitasikia katika mienendo yao yote, nitakuwa Mungu wao, nitashuka kuwabariki.
Nitasikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye ananyenyekea, Mungu ni mkubwa.
Amen.
Amesema neno kunyenyekea.
Yes.
Tunaponyenyekea mbele zake, yani Mungu ataangalia hiyo unyenyekevu na atasikia sauti ile tunamuomba, atashuka sasa na atatubarikia.
Yes. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hao watu ambao wameitwa kwa jina la Kristo, hao watu inatakana sasa tuite hili jina.
Amen.
Mbona hizi tabu zimetufuata?
Amen.
Mbona magonjwa yanatufuata? Mbona tunakosana? Mbona vitina vinazidi? Haya yote yameleta vikwazo.
Yes.
Mungu anapotuangalia, uso wako unaangalia kando, lakini sasa amesema hao watu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watanyenyekea na kunitafuta na
Oh. Yeah. Yeah. Yes. Kuacha njia zako.
kuungama dhambi zao, mimi Mungu nitashuka na nitabariki maisha yao, nitabariki nchi yao, nitabariki watoto wao, nitabariki vyovyote ambao wanashika, vitafanyika kwa sababu nimesikia kilio chao.
Hallelujah. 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 Ah.
Mchana wa leo kanisa hili linapitia hali ngumu.
Amen. Ngumu.
Maisha yetu, dada yangu na ndugu yangu, tunapitia kiwango kigumu, tunashindwa tutakimbilia wapi?
Ndio. Sana. Wapi?
Ukiangalia mbele hakuna njia, lakini sasa nasema ikiwa watu wangu waliokiita kwa jina langu wasihangaike kama watu ambao hawana mchungaji, waseme jina maneno yao kwa mimi Mungu ambaye anasikia, nitafungua masikio yangu, macho yangu itaangalia, na mimi naenda kuwajibu.
Ni ngumu. Ah. Ndio. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Ah.
Mchana wa leo, dada yangu, sijui ni hali gani ambayo unapitia ndani.
Ndio.
Umekuwa na mambo mengi, maisha yanasukuma, umekuwa na mambo ambayo hata mazito zaidi, lakini nyenyekea mbele ya Mungu, nyenyekea mbele ya Mungu, utafute uso wake.
Yes. Sana. Sana. Nyenyekea. Nyenyekea.
Unapotafuta uso wake, dada yangu naenda kubadilika, ndugu yangu naenda kupona.
Yeah. Hallelujah. Hallelujah.
Macho ya Bwana inakuangalia, macho ya Bwana inakutazama, inangoja wewe unyenyekee, masikio yake iweze kusikia.
Yes. Hallelujah.
Anaposikia, ndugu yangu, utabadilika, utakuwa vile ulivyo.
Yes.
Mambo ya kale yameisha, anaanza upya maisha yako, nawe utakuwa mshindi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, haleluya.
Hallelujah. Oh.
Mimi ninaposoma Yenu hii najifungiaga ndani.
Ndio.
Wewe, nalilia Mungu wangu.
Oh yes.
Nalilia Mungu wangu. Hata kama ni siku nzima sijakuja hapa, nitakaa pale.
Ndio.
Ninyenyekee mbele ya Baba.
Oh yes.
Aweze kunirudia. Mimi pastor ni mwanadamu.
Ndio.
Naweza kuwa nimekosa mahali.
Oh yes.
Naambia Mungu anirudie.
Amen.
Na atunze kanisa lake yeye mwenyewe.
Amen.
Mungu atunze watu wake.
Amen.
Mimi sina uwezo, sina nguvu, mimi sio kitu. Lakini Mungu anayesikia atatega masikio yake.
Ndio. Amen.
Atashuka sasa.
Amen.
Atatenda kazi.
Amen.
Atainua watu hawa.
Hallelujah.
Atasimama nao.
Hallelujah.
Ataponya magonjwa.
Amen.
Ataonekana kati yao. Haleluya.
Oh, Baba.
Watu hawa. Unajua naposema watu hawa, hesabu wewe kwanza.
Yes.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea.
Yes. Ndio. Ndio.
Mbona unyenyekevu umekosa katikati yetu?
Ah.
Mbona unyenyekevu umekosa?
Ah.
Tumejaa tu mambo mengi. Tumeweka vikazo kwa maisha.
Yes.
Tumeweka mambo ambayo hayafai. Haya maneno hayatupeleki mahali. Wacha niambie kanisa, Mungu anasema wanaonyenyekea uso wake watawaangalia.
Amen.
Wanaonyenyekea macho yake taangalia, masikio yake tasikia kilio chao.
Amen.
Na yeye anaenda kuwabariki.
Amen.
Wale tu wananyenyekea, Mungu anaenda kutenda kitu ndani ya maisha yako sasa.
Amen.
Anaangalia wewe sasa upate kubadilika.
Haitamishi.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatafuta mtu ambaye amenyenyekea.
Ndio.
Mungu anatafuta mtu ambaye anatafuta uso wa Baba. Yeye akaweze kubariki.
Hallelujah.
Na amesimama sasa kubariki mtu.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua nasemanga hapa, wageni hawa ambao wamekuja leo watabeba baraka waende nazo.
Yes. Oh.
Na yuikara muno.
Oh.
Umeona tu ni kawaida. Unaona tu ni kawaida.
Oh.
Huwezi badilika. Huwezi nyenyekea. Hata leo nikipita unaona ni mzaha.
Ah.
Ikaraza ndio.
Oh.
Na watu wanapanda wanaenda.
Wanaenda.
Tumesema siku ya leo ni kunyenyekea mbele ya Yesu Kristo.
Kweli. Nyenyekea.
Uso wako upate kutubariki.
Nyenyekea.
Macho yake tuangalie.
Nyenyekea.
Masikio yake sikia kilio chetu. Oh, yeye amesema nitachoka na nitabariki nchi yao.
Ndio. Hallelujah.
Mungu atabariki kanisa lake.
Amen.
Mungu atabariki watoto wetu.
Amen.
Mungu atabariki nyumba zetu.
Amen.
Mungu atabariki mashamba. Mungu atabariki vyote tumetenda. Haleluya.
Hey.
Ikiwa watu wangu, watu wa kiroho, Mungu anataka unyenyekevu, watanyenyekea.
Ah. Ndio.
Mungu mwenyewe ameongea.
Yes.
Tusiwe na kiburi.
Shuka.
Tusiwe na kiburi. Kiburi hakisaidii. Shetani alipoenda mbele ya Mungu na akaonyesha kiburi, Mungu alimtoa kule mbio na akamwangusha ulimwenguni.
Yes. Oh. Oh.
Wandugu na wadada, kiburi ni dhambi ingine ya ajabu.
Mbaya.
Ni dhambi inaweza kukutoa kwa Mungu. Ni dhambi inaweza angamiza hata jamii yako.
Oh yes.
Ni dhambi ambayo sio nzuri. Lakini anasema hawa watu nimewaangalia, wamekuwa hata shingo ngumu, lakini sasa nimerudi.
Yes. Nimekuja.
Ikiwa watanyenyekea na kutafuta uso wangu, mimi Mungu nitashuka na mimi naenda kuwabariki, naenda kusimama nao katika njia zao zote.
Ndio. Nitashuka.
Mimi Mungu nitawatetea katika nyumba zao, nitawatetea.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Oh, Yehova.
Sijui wewe umeitwa kwa jina la nani?
Ah.
Sisi tumeitwa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ni waona kulita ya Muhammad, shauri yako.
Shauri yako.
Huwezi nyenyekea.
Huwezi.
Ikiwa uliitwa kwa jina la Yesu Kristo, oh, anasema tunyenyekee.
Yes. Vunjika.
Tuite Mungu wetu aweze kutubariki, aweze kusimama nasi, na hakika tutabadilika.
Ndio. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua naimbaga hapa kawimbo kingine kanaonekanaga kamzaa.
Yes. Imba.
Rwandirangwa ndibukira, rwandirangwa ndibukira, rwandirangwa ndibukira,
Ndakibaze umwami wanje
Rudi pale msalabani.
Rudi.
Wakati umeitwa, umeitwa. Utasonga mbele na safari.
Yes.
Na Mungu hawezi kuacha mtu wake.
Amen.
Mungu hawezi kukuacha.
Yes.
Yeye atatembea nawe. Mungu atakupigania.
Hallelujah. Yeah.
Kama kuna vita, yeye atapigana.
Yeah. Hallelujah.
Kama kuna maneno, yeye ataondoa.
Yes. Yes.
Kama kuna laana, Yesu anaenda kutoa.
Aha.
Na unafunguliwa sasa, kwa sababu uso wa Bwana utakuangalia.
Yes. Yes. Yes.
Oho, toa sauti yako ukaweze kunyenyekea mbele ya Yesu Kristo, hakika utapona.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari huu wa 15 nirudie. Rudia, labda hawajasikia kitu kizuri ambacho kitatendeka.
Ah. Haleluya.
Hawajasikia?
Mstari wa 15. Biblia inasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Rudia tena.
Nitarudia.
Naomba usikie. Na nina sababu namwambia rudia na rudie. Sio mchezo siku ya leo. Siku ya leo iko tofauti. Baba mwenyewe ameitenga tuweze kunyenyekea mbele zake, tutafute uso wake, haweze kurudia tena.
Hallelujah. Oh yes. Hey. Hallelujah.
Tunajua tumeasi, tunajua tumepotea, tunajua tumefanya yasiyofaa, lakini leo tunanyenyekea mbele ya Baba, mbele ya Baba, haweze kuturudia tena, naye atatubariki.
Oh yes. No. Yes. Yes. Hey. Hallelujah. Nitarudia mstari wa 15. Inasema hivi: sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Ah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema baada ya kunyenyekea, baada ya kutafuta uso wa Baba, yeye sasa atafungua masikio, macho yake itakuangalia na atabariki watu ambao wanaomba mahali hapa.
Ndio. Nitafumbuka. Ah.
Hakusema pale, amesema hapa.
Hapa.
Wanaoomba mahali hapa, Mungu anaenda kuwabariki.
Hapa. Yes.
Wanaoomba mahali hapa, uso wa Baba unawaangalia.
Hey. Amen.
Wanaoomba mahali hapa, anaenda kusimama tena, anaenda kusimama tena.
Yes. Yes. Yes.
Mungu anaenda kuwatetea katika kila hali, yeye anaenda kuonekana na utakuwa mshindi.
Hallelujah. Yeah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh.
Sisi wanadamu tunakosa na tumeambiwa tunyenyekee.
Ah, ah.
Sisi wanadamu kagenzi bikiza kadari kanzi bikia kandi, yani najiona kama hakuna mwingine duniani, hakuna.
Ah. Hakuna.
Lakini Mungu anasema tunyenyekee, tunyenyekee, tusiwe watu ambao tunajiinua.
Nyenyekea. Nyenyekea.
Hapana, nyenyekea mbele zake, utafute uso, utafute Mungu pale atafungua macho na atabariki watu wale ambao wanaomba mahali hapa.
Yes. Hallelujah. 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 Ah. Ndio.
Yeye anaenda kutubariki, ataleta uwepo wake, ataleta ushindi wake, atafanya tutembee, magonjwa yatapona, vikwazo vitaisha, visirani yote itaisha.
Hallelujah. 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 Hey. Hey. Yes.
Wanaonyenyekea kwake Mungu anaenda kuwaonekania.
Hey. Hallelujah.
Uso wa Baba unakuangalia unapokaa mahali hapa.
Yes. Hey.
Haleluya!
Hallelujah. Ah. Yes, Lord. Oh.
Oh, mami wangu, Yehova, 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 hiki ni kizazi kigumu,
Oh, Papa. Yesu.
kizazi ambacho kimekuwa
Oh.
kigaidi tu.
Baba, turehemu Yesu.
Oi Mungu wangu, katika kila hali nasema utafute Baba aweze kukusamehe.
Tusamehe Baba. Oh Yesu. Samehe Baba.
Oh, uso wa Baba uweze kukuangalia.
Turehemu Baba.
Mungu wangu hawezi kukuacha.
Oh Yesu.
Leo anaenda kukuangalia sasa.
Oh Baba.
Najua umesukuma mpaka kwa ukuta, lakini sasa angalia Baba anasema tuangalie uso wake, tumtafute sasa ndani ya maisha yetu, yeye aweze kutembea nasi tena, njia zetu zitakuwa sawa.
Samehe Baba. Oh Yesu. Ndio. Oh Yesu. Oh tembea Baba. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh Yehova, oh Mtakatifu, oh, tunakosa siku baada ya siku.
Oh Baba. Baba, tumekutenda Yesu.
Nakwambia ndugu wa madada, hakuna yule ambaye ni mkamilifu 100%.
Oh Yesu.
Hakuna. Yesu peke yake, Yesu peke yake, kwa sababu hata malaika, kuna malaika walifukuzwa mbinguni, hawakuwa wakitenda vizuri.
Oh. Samehe Baba.
Walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutafuta uso wangu.
Oh, yes.
Mimi Mungu nitashuka, nitaponya nchi yao, nitasimama nao.
Baba shuka. Tuponye.
Mungu anataka kuponya nyumba yako.
Simama Yesu. Ah.
Katika nyumba yako kuna mambo mengi, lakini Mungu anasema mtafute, yeye anaenda kukuponya.
Oh, Yesu. Oh, Baba. Oh, Yesu.
Mwaka huu umekosa fees, Mungu anasema mtafute.
Oh, Yesu. Oh, Baba.
Umekosa kazi mikononi mwako, tafuta Mungu sasa, nyenyekea umuite.
Yes, Lord. Oh, Yesu. Oh, Baba.
Kuna mtu ambaye alilaaniwa, leo mtafute, laana inaondoka, wewe unafunguliwa.
Oh, Yesu. Oh, Baba. Oh, Yesu. Fungua Yesu.
Oh, Mungu wetu ako tayari, anaenda kutenda kitu.
Oh, Baba. Tenda Yesu.
Oh, ako tayari kusimamisha mtu mahali hapa, ako tayari kuokoa mtu mahali hapa.
Tenda Baba. Simamisha Baba. Oh, Yesu. Oh, Baba.
Ni Mungu wetu wa ukweli.
Oh, hallelujah.
Yeye anasema wanaoita jina langu kwa unyenyekevu, nitashuka, nitawabariki, nitasimama nao.
Oh, Yesu. Oh, Yesu. Shuka Baba. Simama Yesu.
Mungu atasimama nawe, Mungu atasimama na kanisa lake.
Simama Baba. Simama Yesu.
Yeye anaenda kutuokoa, anaenda kutuokoa, anaenda kusimama nasi.
Okoa Yesu. Okoa Baba. Okoa.
Haleluya!
Yeah. Oh.
Papa,
Oh, yes. Oh, yes.
sijui wewe ulikutana na nani, sijui ni uso wa nani ulitafuta. Labda ulitafuta uso wa mganga na mganga kaweka ndani yako spirits mbovu.
Oh, Baba.
Leo nakwambia rejea kwa Mungu, tafuta uso wake, yeye akufungue tena, pate kutenda kazi ya Mungu, pate kufanya kazi ya Baba ambaye alikuita utende.
Oh, Yesu. Oh, Yesu. Baba narudi. Baba narudi. Narudi Yesu. Narudi Baba. Narudi Baba.
Yeye hakukosea akikuokoa, yeye hakukosea akikuita kwa jina lako ukatende kazi.
Oh. Oh, Yesu. Oh, Baba. Oh, Yesu. Narudi.
Watu ambao wananyenyekea, nimesema wanabarikiwa.
Oh, Yesu.
Watu ambao wananyenyekea, Mungu anawasimamisha tena.
Oh, yes.
Watu ambao wananyenyekea, familia zao zinaendelea vizuri kwa sababu wamenyenyekea na wametafuta uso wa Bwana.
Ndio. Oh, Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Yeye atatenda kitu.
Hallelujah.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Oh. Wow. Oh.
Haleluya.
Oh, yes.
Unajua dada yangu, acha nikwambie, angekuwa tu ni nabii anaongea, hiyo ni tofauti.
Kweli.
Angekuwa tu ni mtu alitumwa aongee hii maneno, ni tofauti.
Ndio.
Kama ni Musa alitumwa, hapana.
Kweli.
Lakini Mungu amekuja mwenyewe, anaongea na sisi, anasema mimi mdomo wangu ndio naongea, ikiwa watu wangu watanyenyekea na kutafuta uso wangu, mimi Mungu nitawabariki.
Ni Mungu. Mungu. Ah. Ndio.
Oh, waache njia zao mbaya, mimi nitawatetea.
Yes. Yes.
Mchana wa leo dada yangu, tafuta Mungu wako, tafuta Mungu, wachana na wale unatafuta, tafuta Mungu.
Ndio. Tafuta. Tafuta. Achana. Oh yes.
Mungu anaenda kukutetea, yeye atakuokoa, yeye atasimama nawe, yeye atalinda maisha yako, sio mwanadamu, lakini Mungu yeye atatenda kitu.
Ndio. Utetee. Ndio Yesu. Hallelujah. Uh-uh. Mungu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Jua nimesema kuna wakati mtu anavunjika ndani ya moyo wake, machozi peke yake ndio inatoka kwa yale machungu wanasikia ndani.
Oh. Oh. Oh.
Naweza kuta tuko hapa, oh, mtu anavunjika, ameona mimi sio kitu, anaona labda nimedharauliwa, ameona nimechukiwa, ameona mimi natupwa mbali, lakini nakuhakikishia ya kwamba ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lake watanyenyekea, mimi Mungu nitashuka, uso wake utakuangalia, masikio yake itasikia kilio chako, na yeye anaenda kusimama nawe.
Oh. Ah. Oh. Oh. Oh yes. Ndio. Ndio. Tashuka. Oh yes.
Mchana wa leo tunaposimama, naomba kila mmoja tutafute uso wa Baba.
Ndio. Yes.
Yeye amesema tunyenyekee, yeye aende kusimama nasi katika kila hali, anaenda kutawala, anaenda kukuokoa, anaenda kusimama nasi.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah.
Haleluya!
Hallelujah. Ah. Jehovah.
Wewe uliitwa na nani? Kama uliitwa na Onyango, shauri yako.
Shauri yako.
Kama uliitwa na Francis, shauri yako.
Bure.
Lakini mimi nimekutangazia wale ambao wanakaa vizuri, walioitwa kwa jina la Baba, Mungu mwenyewe wakaitika, nitakufanyia kazi Baba, nimekosea, nimeteleza, lakini leo narejea.
Ndio. Ndio. Yes. Narudi.
Mungu amesema atakaa na wewe, yeye atasimama na wewe katika njia zako zote, yeye atakusamehe dhambi, yeye atakaa na wewe, yeye atakurudia.
Narudi. Narudi. Oh yes. Hallelujah. Samehe. Ndio.
Hakika utaokoka. Magonjwa hii ambayo inakusumbua, Yesu anaenda kuponya.
Ah. Ponya.
Kisirani ambayo inakufuata, Yesu anaenda kuondoa.
Yes. Ondoa.
Mambo Naanza kulia peke yangu.
Oh yes.
Oh, niliitwa na jina la nani? Mungu wangu nihakikishie. Ikiwa ni wewe uliniita.
Ndio.
Ikiwa ni wewe uliniita. Nisitaabike dunia hii. Lakini mimi ndio Kristo wangu.
Amen.
Ninapomlilia, yeye husikia, yeye husimama nami katika mambo yote.
Oh yes. Amen. Amen.
Iwe ni vita, yeye atasimama.
Oh yes.
Yawe ni kuchukizwa, yeye atasimama. Kwa sababu amesema wanaonyenyekea kwa jina lake, walioitwa kwa jina lake, atawabariki.
Amen. Oh yes. Ndio. Hallelujah. Oh. Ah. Hallelujah.
Yehova Mungu wetu,
Baba.
kama uliitwa kwa jina la Abdalla, mganga mashuhuri East Africa, wachana naye.
Ah. Wacha.
Kama umeenda Zanzibar kutafuta vitambaa vifai, wachana naye.
Yes.
Oh, nakwambia wachana naye, haitakusaidia.
Wacha. Haikusaidii.
Mtu ambaye atakusaidia ni Mungu na Yesu Kristo.
Ni Mungu.
Yeye ndiye anaenda kusimama na maisha yako.
Oh yes.
Ngoma mambo ambayo unasikia mganga anasema wewe nini, hiyo yote ni bure.
Bure.
Tafuta uso wa Baba, tafuta uso wa Mungu, tafuta Mungu peke yake, yeye aweze kusimama nawe, na akiweza utafunguliwa.
Yeah. Yes. Yes. Amen.
Minyororo ambayo uko nayo itatoka ndani, utainuliwa.
Ndio. Hallelujah. Yes.
Asubuhi ya leo unaenda kubadilika, kwa sababu uwepo wa Mungu umeshuka na uso wake unatuangalia.
Amen. Hallelujah.
Haleluya! Walioitwa kwa jina lako
Ndio.
watanyenyekea.
Aha.
Walioitwa kwa jina lako.
Nyenyekea.
Sisi tunaomba hapa, wengine kwa sababu wameitwa kwa majina mengine, atatoka zunguke Kenya hii yote akitafuta msaada kwa hao watu, lakini nakwambia hiyo yote ni bure.
Yes. Ndio. Oh. Bure.
Hao watu watakula pesa zako na hakuna usaidizi.
Watakula. Hakuna kitu.
Lakini Mungu anaposema, mimi Mungu nimesikia kilio chako, yeye atakufunika, yeye atakulinda, yeye atakuokoa,
Mimi Mungu. Mimi Mungu. Mimi Mungu. Mimi Mungu.
hata kuwacha yatima, yeye atakulinda.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fikiri mnasikianga mtu mwingine ameimba mwimbo sijui ni Tanzania, akasema mtu mama mwingine alienda kwa mganga, mganga sijui akaenda na yeye akampatia mimba, akapata mimba, akaja akaambia mzee, leo niko sawa.
Yes. Oh, sino. Niko chonjo. Fanya mambo.
Lakini baadaye mtoto alizaliwa, wanasema sio mtoto, meno ilikuwa yote kwa mdomo siku ya kwanza, wakashinda ni mtoto aina gani?
Oh, si mtoto. Ni nyoka. Sinona.
Kumbe, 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 kumbe alikuwa chatu, chatu.
Kumbe chatu, nyoka kubwa.
Hiyo ndio mambo ya shetani, mambo ya waganga. Atakudanganya na chatu inaenda kukumeza.
Ah.
Chatu haitakubeberesha, chatu itameza maisha yako, chatu itameza maisha yako.
Hey. Hey.
Toka ndani ya hao watu, itisha jina la Baba, yeye aende kukuokoa. Haleluya!
Hallelujah. Ah.
Walipoita mzee,
Yes. Kuja sasa.
unajua walipelekea mhubiri huyo mtoto. Mhubiri yeye Mungu alikuwa akamuonyesha huyo sio mtoto, akasema weka hapa.
Ah. Wekelea hapo.
Basi mama akarudi huko, hiyo kiti ikaanza kujinyorosha, kajinyorosha vizuri.
Ndio. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Basi na mama anaangalia, wakamwambia sasa unaweza shika huyu mtoto wako?
Ah. Hey. Sinona.
Akasema siwezi, nimeona ni kitu kingine.
Sitaki.
Hapana. Akaita mzee, mzee akamwambia mtoto wako ndio huyu, huyu ambao mnanyonyesha kwa nyumba.
Oh. Ndio huyu.
Mzee akasema hii ni mambo ya ajabu.
Ah.
Hata waandishi wa habari walienda kuchukua hiyo maneno.
Ndio.
Mambo ambayo yamesababisha hiyo ni mganga. Mganga hasaidii.
Maamuzi.
Usitafute wokovu kwa mganga, tafuta jina la Mungu.
Yes.
Mungu peke yake anapokutetea unakuwa mshindi.
Yes. Yes.
Mungu anaposimama nawe maadui watatoroka.
Ah.
Mungu anaposimama nawe wewe utapona, wewe utapona.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah. Ah.
Jina la nani?
Aha.
Nawaambia hiyo kisa ya mtoto, mtoto chatu python.
Mbaya sana.
Mama alibeba python miezi 9, amebeba python kwa mwili wake na akazaa.
Ah. Ah.
Kazi ya mganga, mganga hakutakii mazuri.
Hakuna.
Toka kwa hiyo watu.
Toka.
Mchana wa leo Mungu anaongea mwenyewe, walioitwa kwa jina langu Ibo sara Nyasaye kando turuja kubindi bintu.
Amen. Ndio.
Walioitwa kwa jina langu wanapokuja kwangu, mimi Mungu nitasikia na nitabariki nchi yao.
Oh yes.
Wanaoomba mahali hapa, mimi nitawabariki.
Ndio.
Oh, nitabariki wanaoomba mahali hapa, sio wanaoomba kule kwa mganga. Wanaoomba mahali hapa, Mungu nitasikia na nitakubariki.
Oh yes. Hallelujah. Hallelujah.
Mchana wa leo nataka tuombe kama hatujaomba.
Yes.
Tulilie Mungu, Mungu aweze kurejesha kitu ndani ya maisha yetu. Tumepotea, tumeenda mbali, tumekashifu, tumetukanana, lakini sasa tunaita jina la Baba.
Yes. Hallelujah.
Oh, huyo ambaye hako hai aweze kusimama nasi, aweze kutuokoa tena, aweze kusamehe dhambi, aweze kutengeneza njia zetu.
Hallelujah. Hallelujah. Yeah.
Tutakuwa washindi kwa sababu tunaita jina la Baba, jina la Bwana.
Yes. Hallelujah.
Yeye atasimama nasi.
Hallelujah.
Tusimame.